Wa Muliko.
Hujambo na karibu kwa mtasari wa Muliko. Naitwa Mahoka Mtumi. Mbunge wa Nyali Hezron Awiti amejitenga na madai ya ufujaji wa shilingi milioni 21 fedha za hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF katika eneo bunge lake la Nyali. Akizungumza huko Ziwa la Ng'ombe katika eneo la Bombolulu mjini Mombasa, Awiti ameweka bayana kuwa fedha zinazodaiwa kupotea zilikuwa katika eneo bunge la Kisauni kabla ya eneo la Nyali kuwa eneo bunge la kivyake.
Muktasari wa Muliko.
Wanafunzi wawili waliofanya vyema katika mtihani wa darasa la 8 KCPE katika shule ya msingi ya Novel Junior huko Miritini mjini Mombasa wanawaomba wahisani kujitokeza ili kuyafadhili masomo yao ya shule za upili. Watoto hao, Abdurahman Abdalla mwenye umri wa miaka 15 alijizolea alama 387 na mwenzake Hadija Tungwa akipata alama 383, japo wawili hao hawana nia yoyote ya kumaliza masomo yao kwa kukosa mdhamini.
Muktasari wa Muliko.
Hatimaye ni kwa sekta utalii humu nchini inatarajiwa kuimarika zaidi msimu huu wa likizo wa Disemba baada ya meli za watalii kuanza kuzuru eneo la pwani. Afisa wa mawasiliano katika bodi kuu ya utalii nchini Kimutai Ngeno amesema meli ya MS Silver Cloud iliyotia nanga siku ya Jumatatu katika bandari ya Mombasa ni mwanzo tu wa msururu wa meli za watalii zinazotarajiwa kutia nanga mwezi huu wa Disemba na mapema mwaka ujao mwezi Januari.
Muktasari wa Muliko.
Kufikia hapo na tamatisha muhtasari wa Muliko awamu ya saa 5. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia tovuti ya www.radiokaya.co.ke na pia katika mtandao wa Twitter na Facebook @RadioKaya. Naitwa Moka Mtumi, kuwa na mchana mwema.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.